Qala ta'ala, na kwa hakika Allah amesema, wama asabakum min musiba, na yale ambayo nakupateni katika msiba, fabima kasabat aidikum, ni kwa sababu yale ambayo walikuwa wamechuma mikono yenu. Wayafu an kathir, na Allah anasamehe mengi katika yale ambayo anayasamehe. Sura Shura aya nambari 30. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika, imekuwa hayo, bi anna Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala lam yakun mughayyiran ni'matan, hakuwa yeye ni mwenye kuzibadilisha neema, anamaha ala qaumin, ambazo alizokuwa amewaneemesha juu ya waja, hata yughayyiru ma bi anfusihim, isipokuwa mpaka wale watu wao wenyewe wawe ni wenye kubadilisha yale ambayo walikuwa katika nafsi zao. Tizame maana au tizame kauli ya Allah namna alivyozungumza, mpaka watu wao wenyewe wabadilishe yale yaliyokuwa katika nafsi zao, kwa maana wakaacha tauhidi, wakawa wanamshirikisha Allah, wakawa wanamwasi Allah. Allah hubadilisha, kwa sababu utakapomwacha Allah subhanahu wa ta'ala ukaelekea yale ambayo kwa sio ya Allah, watu wakawa wanakwenda katika mizimu, wanakwenda kumshirikisha Allah, wanamwasi Allah, wanakiuka mipaka ya Allah, si Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilishia kama watu wa Sabai. Laqad kana lisabain fi maskanihim aya, walikuwa hawa watu wa Sabai, kijiji kimoja iko katika maeneo ya Yemen. Yemen ya wakati huo Sabai walikuwa wamepewa neema, mabustani mawili yana neema, yana kila aina mazao yamo, lakini wapi, wakabadilisha. Fakafarat bi an'ami llahi, wakakufuru zile neema za Allah ambazo walizokuwa wamewapa. Matokeo yake wakabadilishia Allah, ikawa sasa mazao yote yakafifia na kila neema iliyokuwepo ikaondoka. Na hii ni hali katika kila sehemu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoona kiwingu tu, yani kiwingu kimetanda, basi anakuwa hatulii Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka aone kwamba imesha mvua, kisha baada mvua ikapita, sana anasema kwamba hii ni neema. Kwa sababu baadhi ya wakati inawezekana ikawa ni kiwingu kama wale watu ambacho kilichokuwa kiwingu kinakuja, kumbe ni adhabu ndani yake, ikawa kwamba kuna rihun fiha adhabun alim. Matokeo yake ikaangamiza vijiji, ikaangamiza kila kitu, damiru kila shay, ikaangamiza kila kitu. Wao wakasema hii ni mvua, sisi tutanyeshezewa mvua sasa hivi, kumbe ni adhabu. Fanasalu Allah alafia wassalam. Kwa hiyo mtu ajiangalie katika nafsi yake, na mtu anajijua mwenyewe katika nafsi yake na anajifahamu kwamba mimi na mapungufu haya na mapungufu haya na mapungufu haya, hebu nijitengeneze katika hili, katika hili, katika hili, ili maana yake arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhbara Allah ta'ala annahu la yughayyiru ni'matahu, basi Allah ametolea habari kwamba yeye habadilishi neema zake, allati ambazo an'ama biha ala ahadin, alioneemesha kwa neema hizo juu ya yoyote yule, hata yakuna huwa alladhi yughayyiru ma binafsihi, isipokuwa mpaka awe huyu mja huyu yeye ndo ambaye anabadilisha yale ambayo yalikuwa katika nafsi yake. Fayughayyiru ta'ata Allahi bimaasiyati, akabadilisha utiifu wa kumtii Allah kwa maasi. Kwa yeye maana yake anamwasi nani? Anamwasi Allah. Kwa hiyo akawa anajielekeza katika mambo ambayo ya kumwasi Allah. Wa shukrahu, na akaasi ile jambo la kumshukuru, bikufrihi, kwa ule ukafiri wake. Wa asbabu ridahu biasbabi sakhtihi, na sababu za kuridhia kwake kwa sababu za makasiriko yake. Fa idha ghayyara ghuyira alayhi, akibadilisha na yeye anabadilishiwa. Jazaan wifaqa, ni kilipo ambacho kinaendana na matendo yake, kilipo ambacho kinaendana na matendo yake. Akibadilisha naye abadilishiwa. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na hakuwa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu waja. Anasema fa in ghayyara al-ma'siya bi ta'a ghayyara Allahu alayhi al-uquba bil afiya, ikiwa kwamba mtu atabadilisha maasiya aliasi, baadaye akaacha ile maasiya akarejea katika utiifu wa kumtii Allah, Allah atambadilishia, badala ya kumpa adhabu atamsamehe mja huyo Na atamweka katika pahala ambapo alipokuwa pazuri. Wadhulli bilizzi, na vile vile udhalifu kwa nini? Kwa utukufu. Kwa maana udhalifu utafuata kwa utukufu. Kama alikuwa na udhalifu basi atamuondosha katika udhalifu, atampa utukufu. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Allah habadilishi yale ambayo yalikuwemo kwa watu, yani yale ambayo walikuwa nayo watu, mpaka wao watu wabadilishe yale ambayo walikuwa humo katika nafsi zao. Wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lah, na Allah anapokusudia kuwatakia watu ubaya, basi hakuna kitakachorejesha ubaya huo au kitakachozuia ubaya huo, hakuna. Ikiwa kwamba Allah amewatakia watu yani wafike ubaya, hakuna atakayerejesha. Wama lahum min dunihi min wal, wala hakuna kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala pa kukimbilia, yani sehemu ambayo ya kukimbilia. Watafsiri wanachuoni ay malja'u yaljiuna ilayhi, yani sehemu ambayo watu wanafanya nini, wanakimbilia. Waqila, na ipo kauli ambayo inasema alladhi yali amrahum wa yamna'u al'adhab anhum. Pia wakasema maana hiyo, wakasema kwamba hawatopata wao yule ambaye atakayesimamia jambo lao kinyume chake yeye Allah na kuzuia adhabu ya Allah isiwafike wao, hawatopata mtu huyo. Wa fi baadhi al-athari ilahiyya, na katika baadhi ya athari za ilahiyya an Rabbi tabaraka wa taala. Ukiambiwa atharu ilahiyya, mwingine bado anakuwa hajafahamu manake, anakusudia katika athari al-ilahiyya, manake hadithi al-qudusi, fahamu? Na hii inaitwa hadithi al-qudusi au hadithu rabbani au hadithu ilahiyu, tumefahamu? Kwa hiyo naweza likaondoshwa neno hadithu, sababu mtu mwingine ukimwondoshea neno hadithi ushamchanganya, ushampoteza. Sasa athar pia inakuwa ni hadithi, na hususan itakapokuja muqayyadan wa fi athari yani nabii, tumefahamu? Ikaja hivi, basi hiyo inakuwa ni hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapo anakusudia hadithi al-qudusi. Kwa hiyo hayo majina matatu uyazoee katika kichwa chako. Aikwambia wa fi athari ilahiyya, atharu ilahiyya au atharu rabbaniya, basi ujue ndo nini hadithi al-qudusi. Maneno matatu hayo, hadithi al-qudusi, hadithu rabbani, hadithu ilahiyu, yote na maana ya hadithi al-qudusi. Usizoe tu hadithi al-qudusi qudusi, yani ukafahamu lile ni qudusi tu. Baadhi ya wakati naondoshwa kama hapo. Wa fi baadhi al-athari ilahiyya an rabbi tabaraka wa taala, na katika athari za kudusia, kwa maana hadithi al-qudusia kutoka kwa Mola tabaraka wa taala, annahu qal, kwamba yeye amesema, wa izzati wa jalali, na hapa mimi kwa nguvu zangu na utukufu wangu, la yakunu abdu min abidi, hawi mja miongoni mwa waja wangu, ala ma uhibbu, juu yale ambayo mimi ninayapenda, thumma yantakilu anhu ila ma akrahu, kisha akaondoka mtu huyo akenda katika yale ambayo mimi ninayachukia, illa intaqaltu lahu mimma yuhibbu, illa intaqaltu lahu, isipokuwa na mimi nitaondoka. Sijui umefahamu? Na mimi nitafanya nini? Nitaondoka. Allah anasema na mimi nitaondoka kwa ajili yake, mimma, kutoka katika yale ambayo yuhibbu, anayopenda huyo mja, ila ma yakrahu, kwenda katika yale ambayo anayachukia. Wala yakunu abdu min abidi, wala hawi mja katika waja wangu, ala ma akrahu, juu yale ambayo mimi ninayachukia. Thumma yantakilu anhu ila ma uhibbu, kisha akaondoka kwenda katika yale ambayo mimi ninayapenda. Illa intaqaltu lahu mimma yakrahu ila ma yuhibbu, isipokuwa mimi nitaondoka kutoka katika yale anayochukia kwenda katika yale ambayo anoyapenda. Kwa hiyo maana yake kwamba sisi tujielekeze kwa Allah kwa mambo yetu yote, fimiana, tujielekeze kwa Allah kwa mambo yetu yote na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, Na mja ajiangalie kwamba mimi hili hapa hili haliko sawa, hili niliondoshe, niweke hili. Mwanadamu mwenyewe anajijua katika mzunguko wa maisha yake, kulala kwake, kuamka kwake, kwenda katika harakati zake hizi na zile, pirika zake, anajua kwamba hili haliko sawa, hili niondoshe, niweke hili, hili nilitengeneze. Anajua mwenyewe mwanadamu mpaka anarudi tena katika malalo yake. Lakini ikiwa mtu ambaye wa kujizingatia katika hali zake. Waqad ahsana alqa'il, na kwa hakika amesema, amefanya vizuri yule msemaji, kwa maana amesema maneno ambayo kwa mazuri yule msemaji aliposema, idha kunta fi ni'matin far'aha, ikiwa upo katika neema basi ichunge hiyo neema. Ikiwa wewe upo katika neema ichunge neema hiyo. Fa innal maasi tuzilu ni'am, kwa hakika maasi yanaondosha neema. Baadhi ya wakati mtu anashtaki, fahamu yangu imepungua, fahamu yangu si nzuri, mbona zamani kwa nahifadhi, au sijui kwa sababu ya utu uzima tu. Inawezekana kwa pengine kuna vitu ambavyo unavifanya vya kumkera Allah, ndio ambayo, kwa sababu hii fahamu vile vile ni neema. Sasa hebu jikague, jiangalie, hakuna pahala ambapo mimi labda nakosea. Ukishakupajua hapo, basi parekebishe hapo, rudi katika usawa. Kisha kurudi katika usawa, jua kwamba sasa hebu nifanyie tamrini fahamu yangu. Na baadhi ya wakati inawezekana hata hujakosea popote pale, lakini huna zile tamrinati. Zamani mtu inawezekana kwa pengine yeye katika hifadhi yake, katika kumbukumbu yake, akisikia tu kisha nasa, hahitaji hata kuandika, lakini baadaye likapotea jambo hilo, hana tamrini, akili haijazoeshwa, kwa sababu akili pia inataka izoeshwe kuhifadhi. Hii akili mtu anatakana izoeshe kwamba kuhifadhi, kuhifadhi, kuhifadhi. Akizoesha katika kuhifadhi, basi inazoea katika kuhifadhi. Lakini ikiwa hajaizoesha katika kuhifadhi, inakuwa haiwezi kuhifadhi. Ndio mmoja yeye alikuwa anahudhuria katika sehemu ambazo watu wanazosoma. Kwa hiyo katika kuhudhuria huko katika sehemu ambazo watu wanazosoma, kwa hiyo yeye akawa anahudhuria na yeye anasoma, anaandika, mwalimu akiandika naye anaandika na vitu kama. Lakini wale wenzake baada ya muda wanakaa wanapitia yale ambayo anayosoma. Akasema hebu na mimi hebu nikae na wenzangu. Basi kila akiangalia buku lake na vitabu vyake akisoma hifadhi, haifadhi. Akaona saa moja ishapita, si ya pili ishapita, basi akaangalia yale jamaa watu wameinama anashughulikia kusoma. Sada, yani nyinyi mnafanya kazi ngumu kweli kweli yani. Hii, kwani mnahifadhi vipi yani? Mmoja akamwambia kachukue dishi, akesha lete na jagi, kisha hicho unataka hifadhi buku, unataka hifadhi kitabu? Ah, mimi nataka nihifadhi yote. Sasa kipi unataka kukitanguliza hapo? Kitabu kwanza. Akamwambia kitabu kitie kwenye dishi, akishatia na maji. Vipi? Ah, manake wewe ndio manake unataka kuhifadhi ile njia haraka. Akisha uchemshe hapo, ipwage pa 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 pa. Akisha baadaye kunywa yale maji, kisha utaona vitu vinachemka tu katika akili. Kaambia kwa hiyo nafahamu lazima. Ah, kwa fahamu lazima basi kuhifadhi kuna kwa hivi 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 hivi. Na kunahitaji ukariri. Manake hakuna njia iliyokuwa fupi. Manake kwa nataka kumwambia hakuna njia iliyokuwa fupi, lazima ukae uhifadhi. Wa hutha bi ta'ati rabbil ibad, na yafuti hayo maasi, haya inarudi katika maasi. Wa hutha bi ta'ati rabbil ibad, na yafute hayo kwa utiifu wa kumtii Mola al-ibadi, Mola wa waja. Fa rabbul ibadi sari'un niqam, basi Mola mlezi wa waja ni mwepesi sana kuadhibu, kwa maana adhabu zake ni za haraka sana. Wa iyaka wa dhulma mahma istata'ta, na tahadhari na tahadhari na dhulma vyovyote vile ambavyo utakapokuwa wewe umeruzukiwa uwezo, tahadhari na kufanya dhulma. Fa dhulmu liibadi shadidul wahmi, dhulma ya kuwadhulumu waja ni dhulma au ni jambo ambalo kuwa kubwa sana la kuchupa mipaka. Wanatafsiri wanachuoni anasema alwakhmi bimaana albaghyu waradi, albaghyu waradi, yani ni jambo ambalo lilokuwa dhulma iliyokuwa kubwa, maana yake kuchupa mipaka. Waradi ni jambo ambalo kwa baya sana. Wasafir biqalbika baina alwara, wasafiri kwa moyo wako katika baina ya ulimwengu. Litubsira athara man qad dhalam, ili uone wewe Athari za wale ambao walikuwa wamedhulumu mwisho wao ulikuwa vipi? Mwisho wao ulikuwa ni mbaya. Fatilka masakinuhum ba'dahum shuhudun alaihim wala tuttahamu, basi hayo ndiyo makazi yao baada ya kuondoka kwao, ni ushahidi tosha juu yao, wala hapatuhumiwi, kwa maana hakuna tuhuma yoyote, labda hakuna uhakika wa mambo, la, manake ni jambo liko wazi kabisa, jambo liko wazi. Ukitembea utakuta, na sehemu yoyote ukifika, taka historia sehemu hiyo. Yaani wewe ukisafiri kwenda katika sehemu za mbali, taka historia. Unakwenda Maka na Madina, taka historia ya Maka na Madina. Unakwenda katika miji, taka historia ya ile miji. Lakini kwamba ujengee na mashiko ambayo elimu yako ulikuwa umesoma sahihi. Ndio maana mara nyingi watu na wanasisitiza wasome historia za nchi zao vile vile. Kama sisi inatakana tujue historia halisi ya nchi yetu, kwa sababu mengi yamezungumzwa lakini hayako sawa. Naambiwa sijui mama zetu walifagilishwa kwa maziwa. Mtu gani atafagia kwa maziwa na patakuwa patafagilika hapo? Hebu tuambizane, mtu anaambiwa afagie kwa maziwa akisha patafagilika hiyo sehemu, mtu gani huyo? Lakini maneno mengi yamezungumzwa, kisa yako sawa, sio sahihi. Kwa hiyo hebu itafute historia ya nchi yako ikoje, na je ilikuwa katika mazingira gani? Kesha ile itakupa hamasa wewe kusoma dini, na vile vile ile dini uilinganie vipi na uieneze vipi katika zile sehemu ambazo wewe upo katika maneno yale. Wama kana shay'un alaihim adar min adh-dhulm, nasema wama kana na hapakuwa, wama kana shay'un alaihim, na hapakuwa kitu ambacho kwa juu yao adharu cha madhara zaidi min adh-dhulmi, kuliko dhulma. Wa huwa alladhi qad qasam, nayo ndo ambayo ilikuwa imemaliza. Qasam maana yake kwamba inakuwa ni kukata, kwa maana imemaliza na ikakata ule uhai wao na kuondoka moja kwa moja. Fakam taraku min jinani, mangapi mangapi wameacha wao katika bustani. Aljinan ni bustani, jamu ya aljanna, na aljanan, janan ni moyo. Kwa hiyo aljanani ni moyo, aljinani ni nini? Bustani, yani pepo. Umefahamu tofauti yake nini? Tofauti yake kasra na fatha, ndio yale tuliyosema aljinan na aljanan. Kule tunasoma maana ya iman, tasdiqu bilqalbi wa i'tiqadu biljanan, wal i'tiqadu biljanan. Sasa mwingine utamsikia wal i'tiqadu biljinan, jua kwamba huyo amefanya nini? Amekosea. Sijui umefahamu? Wa i'tiqadu biljanan maana yake na kuitakidi kwa moyo. Sasa huyo akisema wa i'tiqadu biljinan, na kuitakidi kwa mabustani au pepo. Kwa hiyo maana yake ujue tofauti baina ya maneno hayo na hayo. Baadhi ya kati neno mweko unawekwa hivyo, na baadhi ya kati hakutilii shakli, kakuwekea tu neno. Sasa wewe unajiuliza, mfano ardhu, ardhu inakuwa ni upana, irdhu heshima, ardhu pato, ardhu dunia. Sasa neno hilo hilo linasoma ardhu, neno hilo hilo linasoma aradhu, neno hilo hilo linasoma irdhu. Sasa hapa lilipokaa limekaa pahala gani? Kazi na kwa juu yako sasa. Naam. Wa min kusuri, na mangapi mangapi wameacha wao katika makasri yale, wa ukhra na mengineyo, alaihim juu yao atam. Atam bimaana ihtasab, yani ihtasab wasakata ala ma fi nafsi, yani kwamba yamezuilika, na mangapi mangapi kwa wao yakawa ni yenye kuzuilika. Salu bil jahim, wakaingia katika moto wa jahim. Wafata naim, na wakazikosa zile neema. Wakana alladhi nalahum kalhulum, ikawa kwamba yale ambayo walikuwa wamewapata wao kama ni nini, kama njozi tu ambazo walizokuwa wamefanya nini, wameziota, wakaondoka, wakaacha kila kitu, na akawa kwamba hakuna ambacho walichokuwa wamekipata. Hapa tutakuwa tumemaliza, walillahi alhamdu wal minna. Hichi kitabu tumechagua faslu hizi, na kuchagua faslu hizi maana yake kwamba Kwa mujibu wa hizi siku ambazo tulikuwa tuko nazo, na alhamdulillah wal minna tumekimaliza, lakini kitabu chenyewe hasa tunakisoma katika msikiti wa Muhajirina. Kitabu hichi kizima huwa tunakisoma katika msikiti wa Muhajirina siku ya Jumapili, huwa tunakisoma pale kwa sababu kinafungamana na kulea moyo. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya fasli ambazo tulikuwa tumezichagua. Kwa yule ambaye anataka kukijua kitabu hichi kusoma kwa nini yake, basi siku ya Jumapili Muhajirina na wakisoma. Mwisho kabisa, mimi na nasihi wanafunzi wajitahidi katika jambo la kutafuta elimu, na elimu siku zote ni jambo ambalo lina uendelevu. Usitafute elimu kisha ukakata njiani, bali siku zote sema kuna masaili mengi hujayajua, na ni shauku kubwa sana kwamba wewe unachokijua ukakitendea kazi, kila ambacho unachokisoma ukakitendea kazi, basi Allah atakupa chengine ambacho hukuwa ni mwenye kukijua, atakupa ukijua, kisha atakutumia katika ukifanyia kazi. Na hii ni ibada umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mauti yakuchukue, kwa maana usome mpaka mauti yafanye nini? Yakuchukue. Allah anasema wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mwabudie Mola wako mpaka mauti yakuchukue. Usisome ikakujia ile hamasa ya kusoma akisha baadaye ukaacha kusoma, bali kuwa na bidii ya kusoma. Nafikia pahala hasa kwamba mimi natakana niwe katika pahala fulani katika kusoma. Hakuna hata alimu mmoja katika ulimwengu ambaye alikuwa hasomi. Mtaje mwanachuoni yoyote, si Sheikh Rabii, si Sheikh Fauzani, si Sheikh Abdullah al-Bukhari, si alimu yoyote ambaye alikuwa kwa ulimwengu katika ulimwenguni isipokuwa ana ratiba zake za kusoma, ana ratiba zake za kuongeza maalumati, kwa sababu hii elimu ni pana, lakini kutakuwa kuna tofautiana tu baina ya alim na mtu ambaye alikuwa chini katika zile njia za kusoma kwake. Lakini siku zote mtu anakuwa yuko katika njia ya kusoma, bali hata ukisikia mwanachuoni yupo katika kitanda anaumwa, yuko hali mbaya, basi anasoma hapo, ameweka utaratibu, mwanawe anakuja anamsomea Sahih Bukhari, yeye anasikiliza. Anakuja huyo anamsomea kitu fulani, yeye anasikiliza, anahifadhi. Na kile ambacho hifadhi, anajua hadithi hii hifadhi, ambacho kwa hifadhi anakihifadhi. Na vipofu wanakuwa wanazingatia sana. Wewe ukisikia kwamba mufti wa Saudia kipofu haoni, sasa inakuwaje? Yani mufti haoni, hayo masaili ataonaje? Hivyo vitabu atafanya bahthi vipi? Kashasoma, macho ndio yamepofuka. Lakini pamoja na hayo, usije ukafikiria kwamba huyu ndo anategemea tu ile elimu yake ambayo ilikuwa kabla hajapofuka, anategemea ile, lakini bado anaendelea na nini? Na elimu. Kwa hiyo pale ambapo anapopata faragha, kuna mtu maalum anamsomea na yeye anasikiliza. Bali baadhi ya wanachuoni kwa kule kuchunga kwa muda, mtu anaingia chooni, basi anamweka mwanawe, anamwambia nisomee. Yeye yuko chooni, anamweka pale nje ya mlango wa choo, anamsomea hadathana fulani. Baba yuko wapi? Yuko chooni akidhi haja, lakini anasikiliza nini? Anasikiliza hadithi, kuonyesha kwamba elimu ni muhimu. Sio ni mazingira sasa hivi watu hii elimu hatujaipa thamani, na hususan elimu ya dini thamani yake imekuwa ni ndogo sana. Hatuna ile ihtimamu nayo, lakini wakati wa nyuma watu walikuwa na ihtimamu kubwa sana. Sasa ile hali ya nyuma ile tuirejeshe. Mtu awe na bidii ya kusoma na ajiangalie level yake kwamba mimi matni ya Qur'ani kusoma bado sijaiweka sawa, kwa hiyo hii matni ya Qur'ani niweke sawa. Kadhalika vile vile baada ya hapa tafsiri ya Qur'ani sijui baadhi ya mambo, kwa hiyo haya mambo niweke sawa. Kwa hiyo unafanya bidii sasa, na ifikie pahala kwamba usizungushwe na fatawa za watu kwamba huyu kasema, yule kasema, yule kasema, mnatuchanganya mashehe. Wewe ndio unajichanganya mwenyewe. Manake mwingine yeye anasikiliza mahaba wa daba, huyu kasema, yule kule kasema, na sasa hivi unakuta rududi tu ziko hewani. Inakuwaje hapa, mbona watu wanaradiana tu?
Sasa mtu mwingine alikuwa hajasoma, sema vipi kama mnatuchanganya hivi? Sema sasa umefikia wakati wa mimi kukaa darasani kusoma, kama ambavyo alivyokuwa Imam Shabi. Al-Imam Shabi anasikia huyu anasema hivi, huyu mwingine anasema vile, yule anasema vile, akasema sasa umefika Shabi kusoma. Kwa hiyo akasoma, akaibukiwa, akawa ni mwanachuoni mkubwa kabisa. Sasa na sisi inatakana kwamba jambo la kusoma tusiliache, tufungamane nalo, tusome hasa, tukamue hasa, kama vile ambavyo watu walivyokuwa wanakamua sekula. Maana sekula mtu akisoma anakuwa nikamua kweli kweli, akirudi nyumbani hapa, vipi, ulikuwa unaumwa au ulikuwa unaje? Yaani umekonda wote, umebakia kichwa tu. Yeye mwenyewe ajioni, kwa sababu alikuwa anakamua sana. Sasa elimu ya dini watu wanasoma sana, waliokaa kwa wanachuoni hizi hali wameziona namna watu wanavyosoma. Watu wanasoma sana hivi vitabu Bulughu, sijui Umda hizo, sijui Riyadhu Salihina, vyote hivyo watu wamevihifadhi, ni kawaida tu. Sahih Bukhari, Sahih Muslim watu wanazinywa, wanazihifadhi. Kwa hiyo tena usije kauliza hizo 40 Nawawia sijui nini, hizo ni kawaida, maana yake zipo kichwani muda mrefu sana. Kwa hiyo watu walikuwa wanasoma na wanajua ile thamani ya elimu. Lakini miji yetu sisi ukisoma babu majaa tu utakuwa ushakuwa nini shekhe? Babu majaa, safina, ukiongeza hapo na robo ibada, robo ushasoma. Ukishasoma na hicho na kitabu chengine Anwar al-Masalik, tayari ushakuwa alimu mkubwa, bado kupoa ijaza tu hapo. Sasa inatakana kwamba tubadilike, tujitahidi tuwe tunafanya bidii ya kusoma sana. Jitahidi kwamba wewe unafuatilia masaili ya kielimu na jitahidi kusoma na fungamana jambo hilo. Nasema kwamba sasa umefikia muda fulani mimi kusoma, kukaa chini nikasoma na hii elimu nikaidhibiti hasa. Na sisi Allah ameturuzuku neema hii ya kuwa sisi ni masalafi. Kwa hiyo maana yake kuna jambo kubwa hapo, tushasaidiwa, tushafanywa wepesi mkubwa, kwa sababu watu masalafi ndio ambao kwamba wapo katika haki. Na usione kwamba kuna watu wanaopinga usalafi, wanaopinga kwa matashi yao tu. Hautaki usalafi kwa matashi yake tu, anajua mengi kwa salafi kuna mambo hata lazima niache. Kwa hiyo nadu mimi kuyaacha siyawezi, na mambo yangu mimi kuacha siwezi. Mtu yote ukimwona anapinga dawa watu salafia, si kwa maana hafahamu. Unaweza kumpelekea vitabu, sema vitabu vyenu vya juzi tu hivyo, yaani kwa maana labda vitabu vya juzi vimeandikwa juzi. Ambia kitabu cha hapa ameandika Imam Malik, kitabu cha hapa ameandika Imam Shafi, juzi ipi hiyo? Ah, mimi nataka mpaka nipe shekhe wangu kitabu cha Imam Malik. Yaani apewe na nani? Na shekhe wake kitabu cha Imam Malik. Lakini elimu ukiwa umeshikamana nayo ukisoma na ukawa umesimamia popote pale, basi utakuwa ni mwenye kusimamia haki na mwenye kuhakikisha kwamba haki inapata nguvu. Kuna msikiti mmoja alikuwa anasomesha darsa kwa kumalizia. Sasa msikiti ule ikawa watu ule msikiti asili ulikuwa ni wa kisufi. Sasa ule msikiti kwa kisufi, wale watu pale ikawa kwamba wao wamefanya nini? Wameuacha ule msikiti, wameususa ule msikiti wakauacha. Wale vijana wakatuta sisi tukasomesha pale, kusomesha wale jamaa wakarudi, wakawa sasa wanauliza maswali ya uchokozi na vitu kama hivyo. Tukaja kueleza kuhusiana na itikadi ya nani. Sasa wakawa wanauliza kuhusiana, nyinyi mna itikadi potofu za kustawi kwa Allah na kadha na vitu kama hivyo. Basi tukatafuta vitabu vya Abdul Qadir Al-Jailani vinaelezea kustawi kwa Allah, Allah amestawi kwa juu. Kwa hiyo tukaambia nyinyi mnasema mnamfuata Abdul Qadir Jailani, lakini ni waongo, hamumfuati Abdul Qadir Jailani. Kwanza Abdul Qadir Jailani yeye sio mshafi, nyinyi mashafi. Abdul Qadir Jailani yeye ni Hanbali, nyinyi ni mashafi. Sasa ikiwa kwamba kweli nyinyi ni Kadiria, mnamfuata Abdul Qadir Jailani kweli, mbona mmeacha hata kufuata dhehebu la huyu shekhe wenu?
Ambaye mnajinasibisha mnasema kwamba nyinyi ni Qadiria, na nyinyi mlikuwa mwe Mahambali ati Hanabila, mwe katika dhehebu hilo moja hilo. Lakini la pili kuhusiana na kustawi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukaeleza pale kauli za Abdul Qadir Jailani kuwa itikadi yake ni Ahlusunna Jamaa, kwamba anaitakidi kwamba Allah yuko juu ya arsha mustawi. Basi tukaeleza pale mpaka tukamaliza. Sasa wale ambao walikuwa wameleta ugomvi pale wakaleta fujo, baadaye akasema da, ilikuwa hajanibainikia mimi yani. Sisi tunanyishwa nini tu kule, tunanyishwa udenda tu. Yaani udenda maana yake ndio ile ijaza. Pitishwa hivi na kisha kwa mshazoea kwa watu wa muda mrefu katika dhikiri, basi mnapangwa mstari. Sasa mnataka kuwa ukhalifa. Akesha anaambiwa mtu akachukue jagi na glasi, kisha mnapangwa pale ndio mnapewa vyeo. Kisha yule shekhe yeye ile jagi na maji anafanya anatikisa tikisa, kisha anatia katika glasi, kisha katika glasi anatikisa, kisha anatema mle anatikisa, kisha baadaye anampa mmoja mmoja anywe. Nini hiyo? Ijaza ya shekhe. Simefahamu? Mmoja anasema mimi ndo nimeacha kwa sababu hiyo. Siku hiyo naambiwa tufumbe macho, tena naambiwa fumbeni macho. Sema mimi nikafanya hivi. Akasema nataka kufanya nini huyu? Ndio anaona kwamba ile situation aiona pale. Makoho yale yanatema. Basi aliweka hapa pembeni ya mdomo hapa. Walipoambiwa haya nendeni, kaenda kuyatema. Sasa yule jamaa mshenzi kweli yule. Pisha makoho. Mmoja akamwambia sasa si shekhe wako? Kwa hili hana ushehe. Koho lake kalitoa mdomoni, akishanyesha mimi. Hiyo jambo haliwezekani. Haya, alhasil hizo ndo nasaha zangu. Allah tujalie katika mizani mema yetu siku ya kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Maswali haya hatuwezi kuyajibu kwa sababu muda hauturuhusu tena, na tupate japo muda kijimapumziko kidogo. Anataka kwenda kutia udhu, kwamba akatie udhu, lakini naona Abu Rabi simuone hapa, Abu Rabi simuone. Kwa hiyo tutapumzika, kisha baada ya hapo tutafuata muhadhara mwingine au muhadhara ambao utakaofuata magharibi, na kwa mujibu wa ratiba ambazo zinazoendelea, na mimi nitakuwa nimeishi hapo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.